Kiti changu nifanane naye aliye juu, nitapaa
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya karama au kipaji alichonipa cha uimbaji ambacho kimeniwezesha kuimba kwaya na vikundi mbalimbali toka nikiwa PFC. PFC yani ni chama cha vijana wadogo ambao wenye umri kati ya miaka 10 na hadi 15, na vikundi hivyo vimeniwezesha mimi kusimama na kuamua kuimba kama solo artist na kujitegemea kiuimbaji.
Nao wakamshinda.
Kutunga nyimbo nilianza muda kidogo, sema kutokana na kutokuwa na njozi, yani njozi hiyo sikuipata mapema. Nilianza kutunga tokea nikiwa PFC hizo nyimbo. Nakumbuka kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Uumbaji, nilitunga tokea nikiwa PFC na nyimbo zangu nyingine nyingine, lakini nilipoamua kutoa album ndo nikaamua kuzikusanya tokea huko PFC, nikakusanya na hadi ambazo nilizitunga kwa kipindi hiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkakosa kumwona Mungu.
Studio niliingia mwaka jana mwezi wa 12.
Kwa kila sababu ya kumshukuru Mungu ya kuweza kutafakari kwa kusimama na wimbo namba 136, kwaya Yohana Mzima, wimbo
Malengo yangu ni kufika mbali sana kiuimbaji, lakini pia kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu dunia ya sasa hivi tuliokuwa nayo, yani ni dunia ambayo tunaelekea siku za mwisho na tumeshafikia ule mwisho ambao umetabiriwa kwenye maandiko matakatifu, yani Biblia. Na ni matarajio yangu kwamba nifikishe ujumbe kwa jamii na kwa watu wote kwamba Yesu anakuja na yupo mlangoni. Je, tumejiandaa? Yaani, na huo ujumbe nitaupeleka kupitia nyimbo ambazo nazitunga na ambazo nitazitunga kuifikishia jamii. Nimepanga kusambaza audio kwa sababu bado watu hawajajua ninafanya nini na bado watu hawajazipata kwa wingi hizo audio CD. Kwa hiyo mimi ninazisambaza mwenyewe na hadi zitakapowafikia watu, hadi mwakani ndipo nimepanga kutoa album, yani album ya kuimbaji.
Mkakosa kumwona Mungu.
Wale ambao wanazisubiria kazi zangu, ninawaambia kwamba wanitafute na watazipata hizo kazi za audio. Ninasambaza mwenyewe au kuna watu baadhi ambao ninashirikisha katika kuzisambaza hizo CD. Kwa hiyo wakizihitaji, ninaomba mnitafute kwa namba ifuatayo, yani 0713 76 30 43.